Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi almuttasif bi sifatil kamal المنعوت بنعوت الجلال الذي علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمآل الذي لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس وهو فوق إدراك الناس. الله قل وذل الوجود وما حوى إن كنت مشتاقا بلوغ كمال والكل دون الله لو حققته عدم على التفصيل والإجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبد أقر بالذنوب فاستغفر فأتاه من استغفاره فضل الإله وجوده ونعمه والمغفرة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Ndugu zangu Waislamu, kwanza shukrani za dhati tuzirejesheni kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kila alilotuneemesha nalo.
tulijualo na tusilolijua. Na neema kubwa ambayo twafaa twastahiki tumshukuru Mwenyezi Mungu mara kwa mara ni hii neema ya Uislamu, tukawa Waislamu bila kumwomba Mungu, tukazaliwa kutoka kwa wazazi Waislamu, tukapata mafunzo ya Kiislamu. Tusemeni alhamdulillah kwa neema zote. Na kadhalika tuzidisheni kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad ndiyo sababu ya mimi na wewe leo tuko hapa tulipo, ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kadhalika tuhusianeni kumcha Mwenyezi Mungu mara kwa mara, tukumbushane jamanini, tumcheni Mungu, kwani wenye kufaulu hapa duniani na kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kufuata yote Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha na kujiepusha na yote Mwenyezi Mungu aliyotukataza. Ndiyo ufupi wa maana ya takwa. Tumcheni Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi waja wake kwa malengo, na siku ya Kiyama tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Hatutoachwa bure, hatutoachwa basi tuambiwe haya nendeni. La, Mwenyezi Mungu ametuuliza, ayahsabu linsanu an yutraka suda alam yaku nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa. Mwenyezi Mungu asema sisi tuliokutoa katika tone la manii tukakufikisha hapo ulipo, usitarajie siku ya Kiyama utakwenda achwa rebe, utakwenda achwa bure, uambiwe oh, mashallah wewe bana hauna neno, nenda. Hakuna kuachwa bure siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja ana maswali atakwenda kuyajibu. Maswali haya ambayo tutakwenda kuyajibu ni kulingana na jukumu tulilopewa na Mwenyezi Mungu hapa duniani kulifanya. Yale majukumu tulopewa tunaotakiwa kuyatekeleza hapa ulimwenguni ndiyo tutakwenda kuulizwa. Kwa hiyo hapa ulimwenguni umepewa kazi gani? Utakwenda uliziwa kazi hiyo uliopewa na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ametuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala sikuumba binadamu ila kwa lengo moja tu, mimi nataka hawa waniabudu mimi. Sasa hii kazi ya ibada hii ambayo Mwenyezi Mungu hakutuumba ila kwa kazi hii, hii ndiyo tutakwenda ulizwa nayo. Hii ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu atakwenda kutusimamisha. Ndiyo hadithi za Mtume zasema jambo la kwanza ambalo mtu atakwenda kuhesabiwa nalo mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini? Swala. Si ndio hivyo? Swala ni ibada miongoni mwa ibada za Mungu. Mwenyezi Mungu ametuumba ili tumwabudu. Neno liya'budun limekusanya maana zote za ibada zote. Mwenyezi Mungu ametuumbia. Mwenyezi Mungu ametuumbia tuseme ukweli. Mwenyezi Mungu ametuumba tuwe waaminifu. Mwenyezi Mungu ametuumba tuwe waadilifu, tusiwe warongo, tutekeleze ahadi. Kila ambalo Mwenyezi Mungu ametuamrisha na wewe ukilifanya utapata thawabu, ndio ibada yenyewe. Kwa hiyo tunaposema Mwenyezi Mungu hakutuumba ila tumwabudu, moja kwa moja akili zetu zisiende kwenye swala. Tumeumbwa kwa ajili tuswali? La, tumeumbwa kwa ajili ya kila ambalo lamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukilifanya tutapata thawabu. Basi Mwenyezi Mungu atutaka sisi tulifanye na tutakwenda kuulizwa. Ndio siku ya Kiyama kuulizwa, mbona wewe ulikuwa ni mrongo? Mbona wewe ulikuwa hutekelezi ahadi? Mbona, mbona, mbona? Kwa sababu hizi zote ni ibada ambazo Mwenyezi Mungu ametuumba na sisi tuzifanye hapo ulimwenguni. Ndio katika sura Yasin Mwenyezi Mungu kusisitiza swala zima la kumwabudu yeye. Mwenyezi Mungu atuambia, alam a'had ilaykum ya bani adama Alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Kisha mbele Mwenyezi Mungu atuambia vipi? Wa ani'buduni hadha siratun mustaqim. Mimi nataka muniabudu mimi, msiabudu vingine. Ndio wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hiyo hizi ibada tutakwenda ulizwa nazo ndugu zangu, lakini tunachotaka kukiangalia sisi leo katika hii khutba ya Kiswahili, tunataka tuangalie Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipotutaka tumwabudu, hizi ibada aliziwekea malengo. Yaani mwenye kuniabudu mimi vile nitakavyo na vile ipasavyo mimi kuabudiwa, kuna mambo atapata. Zina malengo. Lilibadati maqasidu wa thamaratu, hizi ibada zina malengo na zina matunda, anayesimama nazo huyapata yale matunda. Nenda katika masala ya swala, ulione lile tunda la swala. Mwenyezi Mungu ametuambia wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkari, simamisha swala. Mwanzo wa aya ni utlu ma uhiya ilayk, simamisha swala, kwa sababu swala ina tunda lake, anayesimamisha vizuri. Ni gani tunda la swala? Tanha anil fahshai wal munkar. Swala itakukataza na machafu, itakukataza na kila jambo la munkar, lakini ukiisimamisha vile itakiwavyo ndio utapata haya matunda. Kwa hiyo ibada zina matunda. Nenda katika masala ya saumu kwa mfano. Mwenyezi Mungu ametuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hapa mmefaradhiwa kufunga na si nyinyi tu, kuna wengine kabla yenu waliwahi. Na lengo la huku kufaradhiwa kufunga, makusudio yake na matunda yake, la'allakum tattaqun, ni nyinyi mupate kumcha nani? Mwenyezi Mungu. Hivyo swaumu kwa anayeifunga vile inavyotakikana itamfanya moja kwa moja awe mcha Mungu, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile somo tu ina matunda. Mbona mimi somo hainipi ucha Mungu? Ni kwa sababu hujaifanya itakiwapo. Mbona mimi swala hainikatazi na maovu na machafu? Ni kwa sababu hujaiswali itakiwapo. Lakini anayeifanya vile inavyotakiwa, tulipofundishwa na Mtume, haya matunda atayapata. Na kwa nini asiyapata? Nenda katika masala ya zaka. Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume katika masala ya zaka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua katika mali zao zaka. Hiyo zaka ina lengo, tutahhiruhum, kwanza uwatwahirishe wao, watuzakihim biha, na uwatakase wao kupitia hizo zaka ambazo wao wamezitoa. Yule ambaye watoa zaka na hatwahiriki na maovu yake, hatakasiki na machafu yake, hakutoa zaka vile inavyotakikaniwa. Kwa hizi ibada zina malengo na zina matunda. Matunda haya huyapata yule anayezishika na kusimama nazo kisawa sawa, atayapata matunda yaliyowekewa hizi ibada. Lakini sasa tuje upande wetu sisi, tuulizane, walillahi alhamdu, tukipekuana katika nyuso zetu kwenye vipaji vya uso tutaona na masijda, tuna alama za kuwa sisi twamsujudia nani? Mwenyezi Mungu. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, tuna alama kwenye nyuso kwa sababu ya huku kusujudu. Lakini swali ambalo twafaa tujiulize ndugu zangu, hizi sujud tunazomsujudia nazo Mwenyezi Mungu na hizi ibada tunazomwabudu nazo Mwenyezi Mungu, ni kweli zinazaa yale matunda kwetu? Ni Ni kweli zinaleta yale makusudio ndani mwetu? Yawaje twaswali twamwabudu Mwenyezi Mungu kisha hatuonekani na dalili za kuwa hawa miongoni mwa kumwabudu Mungu, hatuonekani na ishara ya kwamba hawa wamcha Mwenyezi Mungu. Twaswali vipindi vitano, walillahi alhamd, hatutupiti kwa jamaa. Twafanya bidii Ramadhani ikiandama moja mpaka mwisho, na tuomba Mungu atuepushe na maradhi na nini, ili saumu tuweze kuihitimisha vizuri. Lailatul Qadri hatuikosi, huwa tumeamka siku zote tukifanya ibada. Usiulize na ibada zingine. Halafu swali, mbona hazizai matunda kwetu wakati hizi ibada zina matunda? Twatakiwa matunda hayo tuyapate, kwa sababu sisi tunasimama nazo sawa. Tunapokuja na hili swali ndipo tunapoingia katika kujua chanzo cha kwa nini ibada zisilete matunda kwetu sisi. Hizi ibada, ndugu zangu, ili zilete matunda kwetu sisi, kuna kitu kimoja muhimu tunatakiwa tukizingatie. Katika maneno ya Kiarabu kuna maneno mawili yafanana. Wanazuoni wanasema ili ufaulu katika ibada zako, katika mambo yako yote, upate yale matunda yake, ni uwe na kitu kinachoitwa at-tahliya. Kabla at-tahliya ni kwanza uwe na kitu kinachoitwa kujitakasa na kujisafisha kabla ya kujipamba na mambo mazuri mazuri na kujipamba na mavazi mazuri na kujipamba na ibada. Kwanza uwe na at-tahliya, baadaye ndio uwe na at-tahliya. Hizi mbili zimetoka wapi? Asema Ibn Ashur katika kutafsiri ile, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Asema Mtume hapa ameambiwa maneno mawili, kuna tutahiruhum, kuna watuzakihim biha. Kwa hiyo tutahiruhum ni maana kando na tuzakihim ni maana kando. Wasema tutahiruhum maana yake ni atakhlia, kwanza uwasafishe. Kumtahirisha mtu si huwa wamsafisha uchafu aliokuwa nao, wamfanya awe nadhifu, sio wamfanya awe safi. Kwa hiyo zile zaka chukua katika mali zao, ili kwanza uwafanye wawe wasafi, watakasike. Wanazuoni wakasema inaonekana kuna kitu kinaitwa atakhlia, kwanza kujitakasa, usafishike. Baada ya hapo ndio watuzakihi, uwatakase. Hapo sasa ndio atahlia, uwapeleke katika mambo mazuri, uwapeleke. Kwanza ni kujisafisha moyo. Atakhlia kama wanavyosema baadhi ya ulamani katika taarifu zao, wanasema ni tazkiyatun linnafsi wa tathhirun lilqalbi. Ukisikia maana ya takhlia, maana yake hii nafsi uisafishe, uitwahirishe. Sasa moyo ambao una chuki, moyo ambao una hasad, moyo ambao wachukia majirani zako bila sababu, moyo ambao watetana kila Muislamu, moyo ambao humtaki hata mzazi. Baada ya hapo, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, italeta matunda gani? Italeta matunda gani? Ni kwanza usafishe ule moyo, uwapende Waislamu wenzako, umpende jirani yako, umpendelee kile unachojipendelea wewe mwenyewe nafsi yako, upende familia yako, uiunge, usafishe moyo, usiwe na hasad, kibri ondoa, bughdha ondoa, kujiona ondoa, anania ondoa, bukhli ondoa, zote sifa mbaya mbaya ondoa. Baada ya hapo sema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, uone italeta matunda kwako wewe ama haileti. Mimi ninavyofahamu, ikiwa chombo kimetiwa maji machafu, yale maji yataka kutiwa mengine masafi, ninavyofahamu mimi, yale masafi hayawezi kuingia mpaka kwanza kumwagwa yale machafu. Kile chombo kitwahirishwe, si ndio hivyo? Kitengenezwe vizuri, kiwe kisafi, Kwa ajili ya kuandaliwa kupokea yale maji masafi, lakini sio kukimbilia kumimina maji masafi wakati ndani ya chombo bado kuna maji ambayo ni machafu. Hayo masafi hayatofanya kazi ile inayotakiwa, hawezi. Kwanza ni kile chombo kisafishwe. Ndio hizi nyoyo Mwenyezi Mungu tunataka tumweke katika nyoyo zetu hizi zilojaa haya mambo. Hebu jiulize swali ndugu yangu, mahala unapoishi, na tumeambiwa jirani yako ni nyumba 40 kulia, si ndio hivyo? Nyumba 40 kushoto, namna hiyo, mbele na nyuma. Waweza kutuhesabia nyumba tano tano kulia kushotoni, nyumba tano tano, jumla ziwe 20 tu. Kweli tunazo ambao majirani twaelewana nao, hata watoto wetu huingia katika hayo majumba wakahisi tuko makwetu, wakati wakala au hayo majumba, nyumba ya kwanza ya pili, hatuelewani nao. Tunapokuwa na sifa kama hizi, ndugu zangu, mbaya, sifa kama hizi chafu, Mwenyezi Mungu atuepushe nazo sifa hizi ndugu zangu. Lakini tunapokuwa nazo ndio pale tutasimama, tutainama, tutarukuu. Tukitoka mtu atalalamika, ninaibiwa viatu vangu hapa msikitini. Hapa msikitini tuliokuja sote waumini, tumekuja kumwabudu Mungu, viatu vyako vimechukuliwa na nani? Kumbe kuna mmoja miongoni mwetu ambaye ana mambo chungu nzima katika moyo wake, hivyo hata kainama na kuinuka hamna kitu. Ule uwizi uko pale pale, kule kutaka kitu cha mwenzake bado kuko pale pale, sababu nyoyo bado hatujazisafisha. Kwa hiyo kwanza ni atahliya, kuutakasa moyo. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Suratul A'la, qad aflaha man tazakka, alafu mbele ndio wadhakara rasma rabbihi fasalla. Mbele kwanza amefaulu mwenye kujitakasa, ingawaje tazaka hufasiriwa kwa maana ya zakatul fitr. Amefaulu mwenye kujitakasa, kuusafisha moyo wake, akaunyoosha, akauweka safi. Baada ya hapo ndo akaketi na tasbihi amtaja Mungu, wa dhakara rasma rabbihi. Baada ya kumtaja Mungu, ule utaji wa Mungu ukiingia katika moyo vizuri, fasalla, akaona wacha mimi ni swali sasa nimsujudie Mwenyezi Mungu. Lakini ameanza kinyume, nataka nswali, anze na faswali. Baada ya swala ndiyo nimtaje Mungu, wa dhakara rasma rabbihi. Baada ya hapo ndiyo mantazaka itakuja huku, ile swala kule itakuwa haina matunda yoyote, sababu tumeyapeleka mambo kinyume. Nenda katika masala ya imani. Mwenyezi Mungu ametuambia nini? Ametuambia faman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilurwati alwuthqa. Mwenyezi Mungu ameanza na faman yakfur bitaghut, kisha ndio ikafuatia wa yu'min billah. Wakati kisisi twaona pengine ingelianza faman yu'min billah wa yakfur bitaghut, lakini ukianza na yu'min billah, kabla moyo huja utakasa, hata ule utamu wa kumjua Mungu hutaupata. Lakini kwanza ukianza na kuyakufuru, faman yakfur bitaghut, ukapinga, halafu baada ya kuwa umepinga umeusafisha moyo, hakuna shirki, wa yu'min billahi, itapata nafasi mahala pa kuingia. Nafikiri ndugu zangu, tunachokizungumza kinaeleweka vizuri kwamba hizi ibada miongoni mwetu haziwezi kuleta matunda endapo bado hatujawa tayari kufanya tahlia. Sisi twakimbilia tahlia. Mtu yakimbilia kuonekana amevaa kanzu nzuri ya ghali, akimbilia kuonekana ameweka kofia ya ghali, kishale alichokiweka cha ghali, pengine amefunga na vilemba, ameshika na bakora. Yaani mtu akimwona namna hii aone oho, kumbe yale mavazi ndani yake katika moyo ni mchafu daraja ya mwisho, ndani yake katika moyo ni muovu daraja ya mwisho, hafai. Lakini yatumia yale mavazi kujificha, na ile hali Mwenyezi Mungu hana haja na kuangalia mavazi yetu. Mara kwa mara twasema Mwenyezi Mungu hataki kujua rangi zetu, hataki kujua kabila zetu. Haya siyo malengo tulioumbiwa, ndugu zangu. Hizo kabila ni mpate kujuana, si ndio hivyo?
Sisi kikubwa tunachotakiwa ni ucha Mungu. Ucha Mungu hauwezi kupata nafasi katika moyo mbaya, hauwezi. Katika masala ya saumu utaona hadithi za Mtume zazunguka katika kutuelezea tahliya kabla tahliya. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Hadithi ya Mtume, ambaye hawezi kuacha kusema urongo, hawezi kuacha kuutumia urongo, hawezi. Yuwalala kwenye urongo, yuamka kwenye urongo, kuacha hawezi. Mtume asema yoyote anayeshindwa kujisafisha na mambo haya, anayeshindwa kujitakasa na urongo, asijisumbue kufunga. Falaisa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Usijikimbilie kwenye tahlia ukajipamba na masaumu, ukashika tasbihi, mdomo umekukauka, umeshika na Qur'ani, kumbe bado wewe wazungumza urongo. Kwanza jitakase, uache kusema urongo, jisafishe. Baada ya hapo ingia katika saumu. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Mtume ametuambia, rubba saimin laisa lahu min siyamihi illa al-juu wal 'atash wa rubba qa'imin laisa lahu min qiyamihi illa as-saharu wat-ta'abu. Huenda mtu ana saumu lakini hana kitu, mchana mzima ameketi na njaa, lakini maskini kwa kiyama atakwenda kuambiwa, wewe bana, ile njaa ulioketi ndo malipo yako. Mimi nimeketi na njaa kwa ajili yako ya Rabbi, utakosa vipi thawabu? Niambie. Mwenyezi Mungu ataambia, wewe uliketi na njaa, moyo wako bado mchafu, hamna kitu ulichokipata. Soma ile hadithi ya yule mtu aliua watu 100, si ni hadithi maarufu? Aliua watu 99. Alipokwenda kwa yule bwana mmoja abid, akamwambia mimi na watu 99, naweza kubaliwa toba? Akamwambia wewe wachekesha, Mungu yupi wa kukusamehe watu 99? Akamwambia basi na wewe pia huna maana kubakia, sio sisamehewi. Kumbe akamuua na yeye, wakafika watu 100. Akaona lakini maana ile nafsi yake ya msuti, wacha nitafute tena shekhe mwingine, si mashekhe ni wengi bana. Shekhe huyu akikupa fatwa ambayo hiyo haiendani na malengo yako, atafuta shekhe mwingine akupe fatwa ambayo itaendana na malengo yako, si ndivyo tunavyofanya? Yule bwana akatafuta shekhe mwingine. Vipi bana? Yule shekhe akamwambia, nani atakayezuilia kati ya tauba unapotaka kutubia wewe kwa Mwenyezi Mungu? Lakini sikiza sharti la kwanza leo, alimwambia kwanza, toka katika ardhi uliokuwa ukiishi, ndio tahliya. Toka katika ardhi uliokuwa ukiishi, hii ardhi ni chafu. Kwanza jisafishe, hii ardhi unaoketi pia ni mbovu. Nenda katika ardhi fulani, utapata watu huko wamwabudu Mungu, keti nao. Kwani yule mtu kutubu kwa Mungu ilikuwa ni lazima agure mji? Sisi twatubia na tuko humo humo. Si angeliweza kuambiwa sasa wewe la kufanya ni 1 2 3, aende akatubu kwa Mungu. Lakini kwa nini kwanza ambiwe hii ardhi sio? Ni kwa sababu kwanza hutangulizwa tahliya, alafu ndio mtu baadaye ikafuatia nini? Atahliya. Aya ya mwisho ndugu zangu Waislamu, katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuambia laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib walakinna albirra, sikiza haya maneno ya Mwenyezi Mungu, wema ni upi? Walakinna albirra man amana billah wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, kumwamini Mungu, malaika, vitabu na mitume. Baada ya hapo, waata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakina wa ibn as-sabili wa fil riqab, akatoa. Baada ya wa fil riqab, Mwenyezi Mungu mbele ndo akataja wa aqama sala. Mimi ama mmoja katika sisi ama mtu mwingine leo, lau ataulizwa mtu kuwa mwema mvipi, atasema moja kwa moja, atakimbilia katika ibada. Amwambia mtu kuwa mwema ni uswala, wakati swala ni tahliya, ni kujipamba na mambo mazuri na mambo mengine mazuri.
Na ilhali kabla ya kujipamba kwa mambo haya mazuri, atakiwa mtu ajiepushe kwanza na maovu. Mwenyezi Mungu katika hii aya ameanza kutaja mambo mengine mengi, alafu swala mbele. Kwanza ujisafishe, wa atal mala, kama ulikuwa na ubakhili, acha ubakhili, toa kwanza, wape maskini, wape wahitaji, fanya hivi, halafu hiyo swala huja mbele. Hatufai kumtizama mtu wema kwenye hizi ibada, tofaa tumtizame mtu wema katika kujiepusha na maovu. Hii nukta shikeni vizuri. Hatufai kumtizama mtu wema katika ibada, yani anayeinama na kurukuu ndio mfanya ibada mno. Twafaa tumtizame mtu wema wake katika kiasi gani ajiepusha na maovu. Kiasi cha kujiepusha na maovu ndio kiasi ambacho kwamba chajulisha mtu ni mwema namna gani, kwa sababu kujiepusha na maovu kinyume chake kwamba wewe ulioyafanya nini sasa mema. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie tufaulu na hizi ibada tunazozifanya, Mwenyezi Mungu atujalie tuyapate yale matunda na faida zake, tusiwe miongoni mwa wenye kwenda kujuta siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atunusuru ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu azikubali ibada zetu na azisafishe nyoyo zetu, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ajaze katika nyoyo zetu mapenzi yake, mapenzi ya kumpenda mtume wake, mapenzi ya kuwapenda waja wema, na mapenzi ya kuyapenda kila kinachokurubisha kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mtume alikuwa akiomba dua akisema, Allahumma ati nafsi taqwaha, kisha akisema wazakkiha anta khairu man zakkaha, kisha akisema anta waliyuha wa maulaha. Hadithi imepokewa na Imam Muslim. Mtume akiomba nafsi yake itakaswe, iepushwe na maovu, na sisi Mwenyezi Mungu atuepushe kwa haya. Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.